Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni mwaka na nusu sasa tayari umekwisha kupita tangu aliyekuwa rais wa nchini Tanzania wa awamu ya tano hayati John Joseph Pombe Magufuli afariki, na alifariki March 17 mwaka 2021, na bado tunamkumbuka kwa makubwa ambayo alitufanyia na aliweza kuwa na impact kubwa sana kwenye taifa hili, lakini pia kwenye mataifa jirani juu tu ya uongozi wake. Kwa sasa kwenye ukurasa wa Instagram wa Huddah the Boss Chick, mrembo huyo kutokea 254 nchini Kenya ameweza kufanya hili ambalo anatuonesha pia licha kwamba maudhui yake ama vitu ambavyo amekuwa akivifanya kibiashara ama sehemu ya kuentertain watu, amekuwa akiwalenga zaidi vijana. Sometimes kuna conscious ama madini ambayo amekuwa akiyatema kama sehemu tu ya kumuonesha kuwa yeye pia ni mtu smart na kuna vitu ambavyo inabidi jamii iweze kufahamu. Sasa aliposti hii taarifa ambayo iko shared na African Archives wakiwa wameandika quotation ya aliyekuwa rais huyo enza uhai wake, ambapo inasomeka kama hivi: tunahitaji kujitegemea sisi wenyewe. Kama wewe ni mkulima basi inabidi ulime kwa bidii. Kama wewe ni mvuvi inapaswa uvue kwa bidii. Kama wewe ni mfanyakazi sehemu yoyote hapa nchini Tanzania, fanya kazi yako kwa bidii, kwani sisi wa Tanzania tuna uwezo wa kujitegemea wenyewe. Kisha hapo kwa chini quotation hiyo wakimaanisha kuwa ilisemwa na hayati John Pombe Joseph Magufuli enza uhai wake, na kwa chini hapo ikionekana picha ya hayati Magufuli. Kisha Huddah the Boss Chick kwenye hii taarifa akaandika hivi: huu ni mmoja kati ya viongozi wakubwa kwa kutokea kwenye karne hii. Hii limefuatia kutokana na reaction mbalimbali ambazo alikuwa akizifanya kwenye ukurasa huu wa Instagram baada tu ya kifo cha Malkia wa Uingereza Elizabeth wa pili, na mtazamo wake kidogo ulikuwa ni tofauti, hasa kuonekana kutokufurahishwa na baadhi ya mambo ambayo kipindi cha uongozi ama enza uhai wake aliyefanya kwa Afrika, hasa kwa kuchukua vitu vya thamani, lakini pia kuja kumreflect aliyekuwa rais wa Tanzania hayati John Pombe Joseph Magufuli kwa uongozi wake ambao yeye ameweza kutem kama uongozi bora kwa kutokea. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SNS Media.